Leo tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021, majira ya saa 5 kwenda mpaka saa 6, zilipatikana taarifa kutoka mtoa Lumumba kuwepo kwa taharuki kwenye moja ya jengo ambalo lina ghorofa zaidi ya 6. Baada ya ufuatiliaji tulibaini kuwepo kwa ufyatuaji wa risasi 3 kutoka kwa mtu ambaye ni mtu mwema aliyejulikana kwa jina la Amur Juma. Na yeye alifyatua risasi 3 baada ya kupata taarifa kutoka kwa majirani wa jengo hilo, ambapo mmoja wa mtoto wa kike alikuwa akipiga kelele za kuwepo kwa wezi. Kuna watu wawili walipanda kwenye ghorofa lile ambalo lina mchanganyiko wa watu wengi wenye shughuli mbalimbali, lakini wakafika kwa huyo mwanamke, na yeye kwa sababu alikuwa hawatambui akapiga kelele. Alivyopiga kelele huyu bwana Juma Amur akapiga risasi 3 hewani na wale vijana wakawa wamekimbia. Kimsingi hakuna ujambazi uliofanyika katika eneo lile, licha ya kufyatuliwa kwa risasi hizo 3 kutoka kwa mtu anayemiliki bastola hiyo kihalali, ambaye kimsingi alifyatua risasi ile baada ya kusikia makelele. Uchunguzi unafanyika kujua wale vijana walikuwa kina nani, nia yao ilikuwa ni nini, na kimsingi hawakuwa na bunduki wala panga, licha ya kwamba walifika na kuingia mpaka juu gorofani kwenye eneo hilo. Hiyo ndiyo hali iliyojitokeza kwenye mtaa wa Lumumba. Lakini vinginevyo ulinzi umeimarishwa maeneo mengi mbalimbali ya jiji hili kuelekea tarehe 9 Desemba. Tunasisitiza kila mtaa na maeneo yote ambayo ni korofi, vikosi vya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam vimeimarisha ulinzi na kuhakikisha kwamba usalama unaimarika ili tarehe hiyo itakapofika mazingira ya kiusalama yawe mazuri zaidi. Lakini hata baada ya tarehe 9 usalama utaendelea kuimarishwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.